Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imelazimika kutumia mabomu ya machozi kufuatia vurugu kubwa zilizofanywa na waumini wa dini ya Kiislamu wenye hasira na kuvamia kituo cha polisi. Vurugu hizo zinafuatia tuhuma kuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Chamazi kukojolea kitabu cha Quran na kwamba polisi walikuwa wanataka kumtorosha kijana huyo.
Hatua ya kwanza ni kwamba walivunja gari ile kioo chake ya OCD, wakavunja kabisa kioo. Pia hatimaye wakavunja gari nyingine yalikuwa kielezo pale. Polisi walizuia, na licha ya hiyo, pamoja na hali iliyojitokeza, bado polisi walivumilia, wakaenda kuelimisha wananchi. Lakini walizidi, wakawa wengi zaidi, wakaanza kupanga mawe, kwa maana kwamba wanazuia magari au watu wengine wasije wakawasaidia pale kituoni. Yaani hiyo ilikuwa ni ishara kwamba sasa wanataka kuvamia kituo. Ndipo sasa askari walikuwa pale pamoja na askari wa FFU wakutuliza ghasia, wakawatangazia kwamba sasa waondoke, kwa sababu ishara ikaanza kuwa ni mbaya. Wale waliotaka wakaondoka, wengine wakasema tuondoke. Sasa katika mazingira kama hayo na katika kisheria, lazima sasa utumie mbinu au nguvu ya wastani.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya kudhibiti ukimwi nchini Tanzania TACAIDS bado inakabiliwa na tatizo kubwa la kushindwa kudhibiti swala la unyanyapaa kutokana na jamii kuendelea kuwanyanyapaa wagonjwa wa ukimwi. Hayo yameelezwa leo wakati wa siku ya pili ya mjadala kuhusu unyanyapaa kama kikwazo kikubwa cha kupambana na ugonjwa wa ukimwi nchini uliohusisha waandishi wa habari, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa tume ya kudhibiti ukimwi nchini TACAIDS.
Ofisi ya Takwimu ya Serikali imeonyesha kwamba asilimia 63 ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanawake wamewahi kupata unyanyapaa wa aina moja au nyingine. Asilimia 63, hiyo ni thuluthi mbili. Na nusu ya wanaume ambao wamejitokeza na kusema kwamba sisi tunaishi na virusi vya ukimwi, nusu yao wamepata unyanyapaa wa aina moja au nyingine. Sasa tukaona kama hiki ni kikwazo cha kutufikisha kwenye malengo ambayo tumekubaliana nayo kama nchi, ni jambo ambalo tulianze kulivalia njuga kwa nguvu zaidi.
Unyanyapaa umepungua, lakini umevaa nguo nyingine, kiasi kwamba inawezekana kwamba sisi katika jamii tunapishana nao, lakini hatujui kama ni unyanyapaa ule ule ambao unaendelea katika mifumo yetu ya kazi, katika familia zetu, nyumbani kwetu, katika jamii kwa ujumla, mashuleni na hata kwenye sehemu za kutoa huduma pia kwa hawa watu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika mwendelezo wa kutimiza miaka 20 ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, mapema leo chuo hicho kimetenga siku maalum walioita siku ya kuzungumza na wanajamii ya watu wanaozunguka maeneo ya Chuo Kikuu Huria Kinondoni jijini Dar es Salaam ili kuweka uhusiano mzuri wa jamii inayozunguka chuo hicho. Kurasa leo ilipata fursa kuzungumza na baadhi ya viongozi waliohudhuria chuoni hapo na hawakusita kutoa angalau mwito kwa jamii ya watu wa Kinondoni kuwa na mwamko wa kielimu.
Chuo chetu ni sehemu ya umma na haiwezekani elimu kwenye eneo ikaendeshwa bila ya kushirikisha umma, kwa sababu kwanza tulipo hapa tuko Kinondoni, alafu pili wananchi wa Kinondoni ni jumuiya muhimu sana kwa shughuli za chuo.
Kwetu sisi ni mahali ambapo tunaweza tukahamasisha zaidi wananchi wetu wakafahamu kwamba chuo kikuu kiko hapa, tukahamasisha wanafunzi wetu wanaomaliza vyuo na ambao wameshamaliza siku nyingi kwamba kuwepo kwa chuo hiki kiwe na manufaa kwao, kiko nyumbani kwao, kwa hiyo wakitumia kwa manufaa ya maendeleo yao na maisha yao ya kielimu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noala Altaika, asante sana.